Rais wa Uturuki amesema mamlaka za usalama wa nchi hiyo zimemkamata kiongozi wa ngazi ya juu wa kundi la kiitikadi kali linalojiita Dola la Kiislamu IS, anayefahamika kwa jina la Abu Zaid. Rais Erdogan ametoa taarifa za kukamatwa kwa mtu huyo wakati akiwa njiani kurejea nyumbani baada ya kuyatembelea mataifa ya Balkan. Erdogan amesema jina halisi la Abu Zaid ni Bashar Katab al-Sumaidai, na Umoja wa Mataifa unamtaja kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa wa kundi la itikadi kali la IS. Erdogan amemwelezea Sumaidai kama kiongozi wa juu wa kundi la IS nchini Syria, eneo ambako kundi hilo linadaiwa kufanya hujuma kubwa tangu lilipozuka na kupata nguvu mwaka 2014. Viongozi mbalimbali duniani wanaendelea kutuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, huku wengi wakisifu uthabiti wa utawala wake wa miaka 70 na mchango mkubwa aliotoa mbele ya jukwaa la kimataifa. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema kifo cha Malkia Elizabeth ni msiba mkubwa kwa dunia kutokana na mchango wake katika kuhimiza amani na ustawi wa jamii. Salamu sawa na hizo pia zimetolewa na viongozi wengi wa dunia ikiwemo China, Urusi, Brazil, Ufilipino na India, pamoja na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Viongozi wa mataifa ya Magharibi wakiongozwa na Rais Joe Biden wa Marekani tayari walikwisha toa salamu za rambirambi muda mfupi baada ya tangazo la kifo cha Malkia hapo jana. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan pia ni miongoni mwa marais waliotuma salamu za rambirambi kufuatia kifo hicho cha Malkia Elizabeth wa pili. Asante kwa kuichagua BongoMax TV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hii kwa ufupi, jina langu naitwa Dennis Nono.